What's your view on weddings? Like these Christian type weddings?
If you're asking me if I'll ever have a wedding, I'm sorry to the future Mrs.
Yeah.
Whoever.
Yeah.
I don't think that's in my priorities. I see believing in
Because I believe like you're doing it for the people. Like to me, it's about me and the woman.
yeah, it's not, yeah.
It's not about the society.
Yeah.
So reason nafanya na bonga juu story ni kuna wedding iko ina happen Colombia this weekend. Alafu kitu this past weekend, alafu kitu sa ili happen ni makara ninja iko ina mari ni some cartel dude. Makarao alikama akamshika kwa wedding. So nikashindwa like, is there a nigga who's sitting somewhere like, oh, I have a dream wedding? Mostly ni madem.
Ni madem, yeah.
Tena kadem alipressure hii ninja jo.
Yeah.
Ilipatikana kwanza naked without a gun. Najua ile like, so ni ninja, if you're a cartel nigga, lazima ukuwe na security.
Yeah. Yeah. Security. Yeah.
Ilienda kama imeloa guard yake kwa wedding.
Oh, hao makarao na kabasi hao ndio wanajua kazi yao.
Msaka okotwa.
Kwa walijua hii ninja the wedding day lazima kutakuwa na ile, kwa nini kwa Game of Thrones ilikuwa inaitwa nini?
The red wedding, au sijui.
Si ukisha marry dem ile the first night una spend na yeye iko na jina, iko na a very specific name.
Yeah. Oh, sikumbuki. Yeah.
Hata mimi nimesahau. But hiyo time wanajua atakuwa hayuko on guard kabisa.
Yeah. So hii ninja iliokotwa tu kwanza ikiwa kwa church bado. Cause nilipataga hizo ninja waga very religious designers ingiege hata na gun kwa yeah.
Kwa church, yeah.
Msa alichukuliwa without any pressure nini nini. But saizi ana face like 50 years in jail because of a wedding.
Damn.
Nigga, fuck that shit, man.
Lo siento.
Alafu before nisahau, kuna nilikuwa nafikiri tumefika story wa mwisho. Kuna hii ngoma tuko nasikiza na wewe ukaniambia meaning yake, alafu tukafanya tubonge juu ya do. Inaitwa Bongo Bahati Mbaya. So watu wanaeza mui Google. So hiyo ngoma mimi nimeisikia for long na nimekuwa nikiassume ninja inasema ati Bongo ni place mbaya, like you come from the roughest streets nini. Unaniambia ngoma imaanishi hivyo?
No.
Yeah.
Msee asema alizaliwa Bongo bahati mbaya yani.
Bongo Bahati Mbaya. Yeah.
As in yeye alikuwa anafaa kuwa amezaliwa majuu.
Yeah.
Hapo hivi yani just I understand hata vile yuko hapo.
Oh, that's so disrespectful.
Hey,
Alafu ngoma ilikuwa release time ya nani je? Time ya Magufuli. Na Magufuli hakuisikia.
Magufuli. Oh shit, huyo Magufuli maybe yeye ali understand vile wewe una understand.
Yeah.
But Bongo bahati mbaya basically ilikuwa inasema yeye amezaliwa Bongo by bad luck yani.
Oh, alikuwa anafaa kuzaliwa nini? Alafu najua huyu mtoi.
Ulaya. Si anasema karibu Ulaya.
Yeah. Huyu mtoi nilimwangalia nikaona money. Najua ni anakaa ni kama mtoi amezaliwa from a rich family. Alafu ikanikumbusha ushai kuwaga na hiyo ujinga ile unaweza angalia mtu alafu ufikirie this person ana come from old money or new money.
Maybe not in a very specific, but yeah, kuna wale wana
Yeah, cause mimi nitaambia tu raya na inaweza kuwa very wrong. But kuna hii ngoma Ndovuku, dope song. Crispa siku hizi anajiita Ndovuku, si ndio? Khaligraph, alafu kamtoi kanaitwa Butros. I hope hiyo jina yake waga ina pronounce ya Butros.
Butros, yeah, mimi husikia Butros, yeah.
Huyo mtoi, huyo Butros. Hao mtoi jo akoni, hawezi ni convince huyo mtoi si old money. Huyo mtoi kaga tu like I come from a rich family. Yani iko written kwa face yake like, yani nikipata tena toka place ka Kayole, no disrespect to Khaligraph, but ikiona mtu anatoka Kayole itakuwa like hey.
Haezi hapa.
Huyo mtoi kaga tu old money. Alafu nani pia anakaa, nani anakaa semi old money? Huyo Crispa. Nani, Khaligraph ni new money.
Yeah, hiyo ni new one.
Huyo ni new money. Lakini hao, so kuna hiyo story yani. Alafu unajua old money hawezi nini hide. It comes out naturally.
Yeah.
New money depending on who you are. Of course kuna ninja ka Khaligraph atakwambia I'm from Kayole.
Yeah.
So of course ukiona where he's rich, you know that's new money and he's not trying to hide it.
Yeah.
But now you have their new money niggas trying to hide, and you can never hide that shit.
Trying to hide behind. Yeah.
Because kama mimi, if I ever reach that new money level, nikienda place kama nini, Serena, afu nitry kukata vitu na fork, watu wanasikia, yo, 10! Ushai try kukata, ushaiekewa kuna siku jo nishaendaga jo, kapork kamewekwa kwa meza, and when some motherfuckers. So now kila mtu anakula na knife na fork, karibu nivunje plate. Plate katika mara mbili jo. Bah! You go like, shit. The next thing niliitisha tu ni naweza enda ninawe. So like I was not built for this shit.
Nikashika tu nikagrab. Lakini unajua zako unaweza get away nayo. Wewe ukiwa on some new money shit. Because wewe unaweza kula, niko sure hata knife na fork unaweza comfortably.
So yeah.
Mpaka chopsticks this nigga.
See, najaribu kuimagine hiyo, yeah, fork na knife, because I think that's probably the easiest.
Ni easy kwako. Hiyo ni kwetu sisi. First of all, unajua tunashindwa kitu. Unajua kitu inaanza kusema the battle is mental. The first thing uko like, nikishika na mkono itakuwa rahisi. Naweza hata lamba vidole. New money shit za Zak.
Oh, ah, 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 eh.
New money shit za jipata na lamba knife. Wait.
Ah, next episode tuko hapo hivi tuna train vile kutumia nini, knife na fork na
Knife na fork. Tuna need kudo an Iko Nini vlog. I actually think tuna need kudo apart from podcast.
yeah.
This nigga has a lot of skills, man. Unajua mwambia gasea sana shinda na bonga tu. Sasa kuko na life skills mingi zile sisi tunaweza ni. So tuko na bonga juu hiyo. Alafu unajua ikanikumbusha story X Domain. Kuna story X Domain alinipatia sijaisahau. Alikuwa na bonga juu ya vile kuna ninja ilipata do. Ninja ya ghetto. So hii ninja kile ili happen, I think ilikuwa inatoka ziwa. Pata ikaenda kucheza futa huko Makatar. So iko ina make a lot of money. So apparently somehow this nigga got an American accent in Qatar. Then so vile lirudi ghetto, haikuwa anataka kubonga na wasee normal. So iko ina weng time, kuna time ina weng, alafu kuna time sasa inabonga inaitwa Kenyanese. Unajua hii ya kumix English.
Kenya na Kiswahili na Kisheng.
Sa shida ni street nigga. Ni ile na try kufront. So kuna wa time ile ghetto iko inatokea. Ati kuna wa time imeishia na kina ex pale.
Yeah.
Kuna mababi wengi, alafu iko like, oh, nasikia nini? I'm hearing njeve. Nasikia mababi wako like hearing njeve. You know, hii njeve, njeve ni nini? Not even I'm feeling njeve. Ni I'm hearing. Unacheki.
Ah.
Iza, iza. Oh shit.
No.
Wacha tumalizie show. So tukimalizia show,